Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Karibuni tena katika chaneli yetu. Leo tunakwenda kuangalia kamera tano nzuri kwa matumizi ya picha na video. Kama unataka kuanza kupiga picha, unataka kuanza kushuti video, unafungua production yako, unahangaika ni kamera gani utaanza nayo, hapa utapata kamera moja nzuri ambayo utaweza kuanza nayo kuendana na bajeti yako. Nimekuchambulia kamera tano nzuri nzuri kwa ajili ya matumizi ya picha na video. Okay, twende tuziangalie hizi kamera na utaangalia na bajeti yako jinsi inavyokuruhusu kuchukua kamera mojawapo kati ya hizi tano. Na kamera namba 1 ni Canon 5D Mark III. Na hii ni kamera moja ni ambayo imeshika katika kamera tano hizi nilizokuchambulia, hii ndio imeshika namba 1. Ni kamera moja sana nzuri, Canon 5D Mark III, na bajeti yake iko vizuri sana na ina uwezo mkubwa. Sensa yake na megapixel 22.3, ni full frame. Kuna full frame na crop sensor. Hiyo itakuwa ni video nyingine ambayo nitakueleza nini maana ya full frame na crop sensor. Kwa hiyo utazielewa. Kwa hiyo endelea kufuatilia channel yetu, tutakuandalia baadhi ya video mbalimbali, tutakufundisha kupiga picha, tutakufundisha kuseti kamera, tutakufundisha kushoot video. Na leo nimekuchambulia tu kamera nzuri ambayo utakayoweza kuanza nayo kwa matumizi ya picha na video. Okay, ISO yake kama unavyoiona hapo ni 100 hadi 25,600, na ni kamera moja sana nzuri sana. Na kamera namba 2 ni Nikon. Nikon kama unavyoiona hii hapo ni Nikon D7500. Ni kamera moja nzuri sana, nzuri sana. Na hii kamera kama unapenda Nikon na bajeti yako iko vizuri kidogo, ni vyema ukachukua 7500. Na kama unapenda Canon, bajeti yako iko vizuri, chukua kamera 5D Mark III ambayo ni namba 1 iliyopita hapo. Kama unapenda Canon, bajeti yako iko vizuri, chukua 5D Mark III. Na kama unapenda Nikon, chukua hii namba 2 7500D. Na kama unavyoiona hapo, sensa yake ina megapixel 20.9, ni full frame kama ile ulivyoiona Canon 5D Mark III ni full frame, na hii na yenyewe pia ni full frame. Ni kamera moja nzuri sana ambayo ina shoot video 4K. 4K ni video ambayo ni hali ya juu na quality safi kabisa na picha nzuri. Kwa ni kamera nzuri sana. Kama bajeti yako iko vizuri na unapenda Nikon, chukua 7500. Ni kamera moja sana nzuri. Na kamera namba 3 ni Canon EOS 60D. Canon EOS 60D ni kamera nzuri sana na ina uwezo mkubwa. Ni kamera ndogo sawa, lakini ina uwezo mkubwa wa kupiga picha nzuri na video pia inachukua video HD. Na hii Canon ina megapixel 18, ni crop sensor. Na kama hapo mwanzo niliposema kuna full frame na crop sensor, kuna utofauti kidogo hapo. Nitakuja nielezee kwenye video nyingine, nitakuja nikuelezee nini maana ya full frame na crop sensor na utofauti wake katika kamera unakuwaje. Nitakuja nielezee hapo mbele. Endelea kufuatilia chaneli yetu na usisahau kusubscribe, kupiga notification ili tunapo upload na nili video wewe uwe wa kwanza kuona na upate mafundisho yetu. Na kama unavyoona hapo, ISO inaanzia 100 hadi 6400. 6400. Hii ni Canon EOS 60D. Ni kamera moja nzuri sana sana sana, unaweza ukaianzia kwa matumizi yako ya picha au video. Na kamera namba 4 ni Nikon 3200. Kama bajeti yako ni ndogo, chukua Nikon 3200. Nikon 3200 ni kamera ndogo, lakini ina uwezo mkubwa, ina uwezo mkubwa sana. Hii Nikon 3200.
Achana na hizi Nikon sijui 3300, sijui 3000, 5000 mia ngapi. Chukua 3200. 3200 ina picha moja nzuri sana, nzuri sana. Mimi nimekusha itumia hii Nikon 3200, ina picha nzuri sana na ina shoot video vizuri kabisa, ina megapixel kubwa. Ni kamera ndogo lakini ina uwezo mkubwa Nikon. Kama unapenda Nikon na bajeti yako ni ndogo, chukua Nikon 3200. Haina bei ya juu sana, bei yake ni ya kawaida tu, lakini kama unapenda Nikon na bajeti yako ni ndogo, chukua Nikon 3200. Kama bajeti yako ni kubwa, chukua Nikon ile namba 2 niliyozungumzia hapo mwanzo, 7500. Kama bajeti yako ni kubwa unapenda Nikon, chukua Nikon D7500. Kama bajeti yako ni ndogo na unapenda Nikon, chukua hii Nikon 3200. Na megapixel yake ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana kama unapoiona hapo, ina 24.2 megapixel, imezidi hadi 5D, lakini hii ni Nikon nzuri sana, ni Nikon nzuri sana sana. Hizo yake na 200 hadi 6400. Na kamera namba 5 ambayo na nimeshika nafasi ya 5 katika top Z5 na ni Canon 100D. Kama unapenda Canon, bajeti yako ni ndogo, chukua Canon 100D. Kama unapenda Canon, bajeti yako ni kubwa, chukua Canon 5D Mark III. Hapo na natumaini umekwisha nipata. Na hii Canon 100D ina megapixel 18, ni crop sensor. Na ISO yake ni 100 hadi 12800. Umeona ni Canon moja nzuri sana na inapiga picha vizuri, pia ina shoot video HD. Na ni kamera moja nzuri sana, ndo ambayo imeshika nafasi ya 5 katika top yetu 5. Na kama ukichukua kamera hapa mojawapo kati ya hizi 5 nilizoziorodhesha hapa, na utojuta na wala utojutia hela yako, nimenunua kamera sijui nini na nini. Hapana, hizi kamera kati ya hizi 5 ukichukua mojawapo hapo, natumaini utafurahia kwamba una kamera moja nzuri na kuendana na bajeti yako jinsi ulivyojipanga. Unaweza kuchukua namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 hadi namba 5. Kwa ukichukua mojawapo kati ya hizi kamera nilizokuchambulia hapa, natumaini utafurahia. Na kama wewe ni photographer unaanza kupiga picha, unaanza ku shoot video, utafurahia sana. Maana hizi ni kamera, nimekuchambulia baadhi ya kamera, nimekuchambulia zile makini na best kabisa kwa ajili ya matumizi yote. Tutafundisha namna ya kutumia kamera, tutafundisha namna ya kuseti kamera, tutafundisha kila kitu. So subscribe hapo, like, share na watu wote waone, wale wanaopenda kupiga picha, wale wanapenda kushuti ma video nini, share tu na wenyewe wapate somo kidogo hapa kati ya hizi kamera. So karibuni tena, tukutane kwa mara nyingine, nitakuelezea namna ya kuseti kamera, namna ya upigaji picha. So tuko pamoja, subscribe hapo, mambo yaende safi. Karibuni sana katika.